بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 1446, sawa na tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2024. عندنا اليوم الحديث 25 عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. Ipokewa na Abu Dharr radhiyallahu anhu anasema kuna watu katika masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wameondoka wenye mali, wenye utajiri, wameondoka na thawabu nyingi. Dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye utajiri wameondoka na thawabu nyingi. Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wao wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, Mtume akawaambia, si Allah amejaalia kwenu vitu ambavyo mnatoa sadaka. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, katika kila tasbiha kuna sadaka. Ukisema subhanallah ni sadaka, una thawabu. Wa kulla takbiratin sadaqa, au wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmida yani alhamdulillah ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlila, kila la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza munkar ni sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mmoja wenu pia ni sadaqa. Qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Wakasema, ya Rasul Allah, hivi mmoja wetu anatoa matamanio yake na anakuwa na thawabu kwa matamanio hayo? Qala araaitum law wada'aha fi haram, Mtume akamwambia, mnaonaje lau angeyaweka matamanio yake katika haram? Akana alayhi fiha wizrun, je angekuwa na madhambi? Fakadhalika idha wadaha fil halal kana lahu ajrun, ni hivyo hivyo akiyaweka matamanio yake katika halali anakuwa na thawabu. Rawahu Muslim. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah fi hadha al-hadith bayanu kathrati turuqi al-khair. Hadithi hii inakuweka wazi njia nyingi za kheri. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yassara turuqa al-khair likulli ahadin yuridu al-khaira. Allah subhanahu wa ta'ala amesahilisha njia za kheri kwa yoyote anayetaka kheri, al-ghaniyi wal-faqir, tajiri, fakiri, yoyote anayetaka kheri, njia ziko nyingi za kheri. Qala anna unasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu ya rasul Allah dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur. Ahlu ad-duthur humul aghniya alladhina indahum amwalun kathira tazidu an hajatihim. Kuna watu katika masahaba wa mtume wa Allah Walimwambia Mtume, ya Rasulallah, watu wenye mali nyingi, matajiri wameondoka na thawabu nyingi. Ahluduthur humul aghniya, matajiri ambao wana mali nyingi, tazidu an hajatihim, mali inayozidi mahitaji yao. Hawa wana thawabu nyingi wameondoka nazo kwa sababu ya kutoa sadaka baadhi ya mali zao. Qalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, wanasali kama tunavyosali, wanafunga kama tunavyofunga. Yani annahum ya'tuna bil a'mali albadaniya, ni kwamba wanafanya amali za kimwili. Wal a'malu albadaniyatu kas-salah was-siyam kullun yastati'uha al-ghaniyu wal-faqir. Amali hizi kila mmoja anaziweza, tajiri, fakiri, anaweza kusali na kufunga. Qala wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, lakini hawa wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao, jambo ambalo mafakiri na maskini hawaliwezi la kutoa sadaka baadhi ya mali zao. Ay mimma zada an hajatihim, mali zilizozidi mahitaji yao wanazitoa sadaka. Wa hadhihi fadilatun yatamayazu biha al-aghniya anil fuqara, hizi ni fadhila ambazo wanasifika nazo matajiri kuliko mafakiri. Mafakiri hawana uwezo wa kutoa baadhi ya mali zao sadaka, lakini matajiri wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wanazidi kwa thawabu, wanawazidi mafakiri na maskini hawa matajiri kwa sababu ya sadaka hizo. Qala wa hadha fihi dalilun ala anna al-aghniyaa yustahabbu lahum an yunfiqu min amwalihim wa yuwassi'u ala an-nas bima wassa'a Allahu alayhim. Hadithi hii ni dalili kwamba matajiri ni sunna kwao watoe katika baadhi ya mali zao, wawakunjulie watu vile Allah alivyowakunjulia, na wao nao wawakunjulie watu kwa kuwapa sadaka kwa baadhi ya mali zao, kama qala ta'ala fi haqqi Qaruna, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsan kama Allah alivyokufanyia ihsan. Yani ahsin ila nnasi bisadaqat kama ahsana Allahu ilayka bilmal, wafanyie watu ihsani kwa kuwapa sadaka kama Allah alivyokufanyia ihsani kwa kukupa mali. Kwa hiyo kila mwenye uwezo anatakiwa na yeye atoe baadhi ya mali yake kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomfanyia ihsan na kumpa mali, na yeye naye afanye ihsani, awape baadhi ya watu baadhi ya mali yake. Wallahu jalla fi ulah yaqul ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, enyi mlioamini toeni katika baadhi ya tulivyokupeni. Waqala wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toeni katika baadhi ya vile Allah alivyokujalieni ni makhalifa katika vitu hivyo. Falaysa almaqsudu an yajma'a al-insanu al-mala wala yu'ti minhu shay'a, si makusudio mtu kukusanya mali na asitoe chochote katika mali yake. Hadha yakunu kalmustawda, hii inakuwa ni kama mustawda alladhi tujamma'u fihi al-amwalu wala yantafi'u biha. Mustawda inaitwa nini Kiswahili? Godown, kizungu hicho. Almuhimu mahali pa hazina ambapo panawekwa vitu vya thamani, vinakusanywa hapo, wala yantafi'u biha, wala hapati manufaa kwa vitu hivyo au kwa mali hivyo. Wayakunu harisan laha, na anakuwa yeye ni mlinzi wa mali hizo. Wala yuqaddimu linafsihi minha shay'a, wala haitangulizii nafsi yake katika mali hizo kitu chochote. Walaysa lahu min hadha almali illa ma qaddama, na hana yeye katika mali hii isipokuwa ile aliyoitoa na kuitanguliza. Qalilan kana au kathira, sawa ni kidogo au ni kingi. Hadha huwa maluhu, hii ndiyo mali yake. Kwa Huyo mtu mwenye mali anatakiwa atoe, asilimbikize mali tu bila kulimbikiza thawabu. Muhimu alimbikize thawabu za baadhi ya mali yake, wala hakuambiwa aitoe mali yake yote, aambiwa atoe kidogo tu katika mali yake, nyingine aweke mwenyewe, aweke akiba yake, lakini kubakisha yote asitoe kabisa, hivi haitakii, kwa sababu mali amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ujanja wake wala si kwa elimu yake. Qala wa amma ma lam yuqaddim fa innahu malu ghairihi, ama kitu ambacho hajakitanguliza hajakitoa, hiyo ni mali ya mtu mwingine. Walfaqiru laysa indahu malun famin aina yatasaddaqu, fakiri hana mali, atatoa sadaka wapi? Kwa hiyo wenye mali matajiri ndio wanatakiwa watoe sadaka baadhi ya mali zao, watoe zaka baadhi ya mali zao, wazitoe zaka, watoe sadaka, sababu wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala mali hizo, si kwa sababu ya ujanja wao na elimu zao. Kuna watu hata hawana elimu, watu hawana elimu lakini wana mali kuwashinda wenye elimu. Lidhalika shaka alfuqarau min ashabi rasulillahi sallam hadha. Kwa hiyo ndio maana mafukara katika masahaba wa Mtume sallam walimshtakia Mtume hili kwamba matajiri wana thawabu zaidi yao kwa sababu wana mali na wanatoa sadaka baadhi ya mali zao hizo. Wa hadha fihi dalilun ala anna almuslima yanbaghi an yahrisa ala fi'li alkhair. Hadithi hii ni dalili kwamba Muislamu anatakikana afanye pupa kufanya kheri, wa an yandama idha lam yatamakkan min fi'li alkhair, ajute asipomakinika kufanya kheri, fa innahu yujaru ala nadamihi, ye analipwa thawabu kwa kule kujuta kwake. Kalladhi yara alghaniya yatasaddaqu wa yatamanna an yakuna indahu malun wa yatasaddaqu mithlahu, kama yule anayemwona tajiri anatoa sadaka na yeye akatamani kuwa naye ana mali atoe sadaka naye kama tajiri, huwa anapewa thawabu kwa nia yake hiyo. Waqad jaa fi alhadith عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال مثل هذه الأمة مثل أربعة نفر, mfano wa ummati huu ni mfano wa watu wanne. Rajulun atahu Allahu malan wa ilman, kuna mtu ambaye Allah amempa mali akampa na ilmu, fahuwa ya'malu bihi fi malihi fayunfiquhu fi haqqihi, huyu anaifanyia kazi mali yake hiyo anaitoa katika haki yake. Wa rajulun atahu Allahu ilman wa lam yu'tihi malan, na mtu mwingine ambaye Allah amempa ilmu na hajampa mali, fahuwa yaqul law kana li mithlu mali hadha amiltu fihi mithla alladhi ya'mal. Huyu asiye na mali anasema lau ningekuwa nina mfano wa alivyonavyo huyu, mali alionayo huyu, ningefanya kama anavyofanya, na mimi ningetoa sadaka baadhi ya mali yangu. Qala Rasulullah sallam fahuma fil ajri sawa, hao wawili katika thawabu wako sawa, yule mwenye mali aliyetoa na huyo ambaye hana mali lakini anatamani lau angekuwa na mali naye angeitoa kama mwenzake. Fahuma fil ajri sawa, wao kwa thawabu wako sawa kwa sawa. Hadha ala infaqihi wa hadha ala niyatihi tayyiba, huyu anapewa thawabu kwa kutoa kwake baadhi ya mali yake, na huyu anapewa thawabu kwa nia yake nzuri ya kuwa kama angekuwa na mali naye angeitoa kama mwenzake, na yeye ana thawabu kwa nia yake hiyo nzuri. Fadlullahi wasi', fadla za Allah ni kubwa sana. Kwa nia hii nzuri pia Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawabu huyo. Kwa tuwe na sisi na nia nzuri, tuwe kila mmoja katika sisi naye ana nia nzuri ya kwamba kama angekuwa na mali na yeye angetoa baadhi ya mali yake lillah fi sabilillah. Tuwe na nia hizo ili tupate thawabu wanazopata hao wanaotoa. Lakini hatuna mali, hatutoi, wala hatuna nia nzuri, tunajikosesha thawabu.
Fahaulai sahaba ahammahum hadha al-amru faja'u yashkuna ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Masahaba hawa liliwatia umuhimu jambo hili, wakaja kwa Mtume sallam wakamshtakia Mtume kwamba wao hawana uwezo wa kutoa sadaka. Faqala lahu awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, Mtume akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amewajalieni nyinyi mambo ambayo mnatoa sadaka. Fataha lahumul bab, akawafungulia milango ya sadaka na thawabu. Faqala sallallahu alaihi wasallam inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila tasbiha ina sadaqa. Ukisema subhanallah ni sadaqa, una thawabu. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira ina sadaqa. Allahu akbar ni sadaqa, ni thawabu. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmida alhamdulillah ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlila la ilaha illa Allah ni sadaqa. Qala Sheikh hafidhullah hadha khairun kathir, hii ni khairi nyingi. Kalimatun yasiratun wa hiya sadaqat, maneno machache na ni sadaqa. Wala takhsaru shay'an min almal, wala hupati hasara ya kitu chochote katika mali. Ukisema subhanallah hujatoa mali hata peni moja hapo na una thawabu. Wala takhsaru shay'an min almal, hupati hasara ya kitu chochote katika mali. Tasbiha an taqula subhanallah, takbira an taqula Allahu akbar, tahmida an taqula alhamdulillah, tahlila an taqula la ilaha illa Allah. Kullu wahidatin sadaqa, kila moja katika hayo ni sadaqa. Lakini pamoja na hivyo ni wachache wanaosema adhkari hizi, pamoja na kwamba kuna thawabu katika kila moja katika dhikri hizi, thawabu nyingi tu, lakini ni wachache katika sisi wanaotamka adhkari hizi subhanallah, alhamdulillah, ni wachache mno katika sisi, wakati ni thawabu zisizo na kutoa mali, zisizo na tabu zozote, thawabu za kusema hizi adhkar. Kadhalik wa amrun bil ma'rufi sadaqa, vile vile kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, kukataza munkar ni sadaqa, ni thawabu. Alma'rufu huwa at-ta'atu wal khair, ma'ruf ni taa na khairi. Kila jambo ambalo ni taa ndiyo ma'ruf, kila jambo la khairi ni ma'ruf. Summiya ma'rufan lianna alfitara salimata ta'rifuhu, imeitwa ma'ruf kwa sababu maumbile yenye kusalimika yanajua jambo hilo kwamba ni jambo jema. Walmunkaru kullu ma'siyatin lillah fahiya munkarun summiya munkaran lianna an-nufusa au alfitara salima tunkiruhu. Kila maasiya, kila kumwasi Allah ni munkar, imeitwa munkar sababu nafsi au maumbile yaliyosalimika yanalikana jambo hilo. Falamru bilma'rufi wannahyu 'anil munkar amruhuma adhimun fil islam, kuamrisha mema na kukataza munkar jambo lao ni kubwa katika Uislamu, si jambo dogo mtu kukaa kaamrisha mema au akakataza munkar, hata kama ni nyumbani kwake. Hata kama ni nyumbani kwake anaamrisha watoto wake mema na kuwakataza munkar, sio jambo dogo, na si watu wote wanaofanya hivyo. Sio watu wote wanaamrisha mema na kukataza munkar. Kwa tusidharau hata nyumbani. Hata nyumbani ukiona munkar haraka haraka ukataze, ni thawabu unapata hata kama nyumbani kwako. Qala ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi mmekuwa ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza na munkar, mnakataza munkar na mnamwamini Allah, kinyume cha waliopita kabla yenu walikuwa hawana jambo hili. Hadha fihi taaddi alkhairi min alinsani ila ghairihi, jambo hili linakupetuka kheri kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine. Unapoamrisha mema, unapokataza munkar, ni kwamba lile jambo unalipeleka kwa watu wengine, jambo lilokuwa nalo jema Unalipeleka kwa watu wengine, linafika manufaa yake yanakwenda kwa watu wengine. Fala yakfi an tusliha nafsaka bal tuhawil an tusliha ghayraka, haitoshelezi wewe kuitengeneza nafsi yako na kuinufaisha nafsi yako peke yako, bali ujaribu kuwatengeneza wengine, kuwafikishia manufaa wengine ili upate thawabu. Idha arshadta ghayraka ila alkhair wa hadhartahu min ash-sharri faqad tasaddaqta alayhi sadaqatan adhima. Unapomwelekeza mtu mwingine kwenye kheri ukamtahadharisha na shari, wewe umempa sadaka huyo sadaqatan adhima, sadaka kubwa. Lianna Allah qad yanfa'uhu biha akthara mimma yanfa'uhu almal, sababu Allah huenda akamnufaisha huyo zaidi kuliko mali inavyomnufaisha mtu huyo. Ukimwelekeza kwenye kheri, ukimfundisha jambo, ukimwamrisha jambo jema na kumkataza munkar, hili jambo hili lina manufaa zaidi kwake zaidi ya manufaa ya mali. Manufaa ya mali ni mara moja tu, atakwenda kunywa chai, mwisho atakwenda kojoa chai ile, kwisha manufaa yake. Lakini manufaa ya kumwamrisha mema na kumfundisha jambo la kheri, manufaa yake yanaendelea kila siku na thawabu unapata. Falamru bilma'rufi wan-nahyu 'anil munkar fadluhu 'adhimun wa naf'uhu kabir. Kwa kuamrisha mema na kukataza munkar, fadhila zake ni kubwa na manufaa yake pia ni makubwa. Wa huwa ala hasabi ma yastati'u al-insan, lakini jambo hilo ni kulingana na mtu anavyoweza. Ala hasabi ma yastati'u al-insan ni kulingana na anavyoweza huyo mtu. Fala yaqulu ahadun ana la astati'u an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, asiseme yoyote kwamba mimi siwezi kuamrisha mema na siwezi kukataza munkar. An-nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuona munkar katika nyinyi na auondoshe kwa mkono wake, ikiwa na uwezo, yeye ni kiongozi, ni raisi, ni waziri, ana uwezo wa kuondosha munkar kwa mikono yake, huyo aondoshe munkari huo kwa mikono yake. Fa in lam yastati, asipoweza kuondosha kwa munkar kwa mkono, fabilisanihi, aondoshe munkar kwa ulimi wake, kwa kuukemea munkari huo watu wasifanye. Fa in lam yastati, asipoweza kwa ulimi wake, fabiqalbihi, ni kwa moyo wake, kwa kuuchukia munkari huo. Wadhalika adhafu liman, na huo ni udhaifu mkubwa wa iman, kwamba huwezi kuondosha kwa mikono, huwezi kuondosha kwa ulimi, unaondosha kwa moyo wako kwa kuchukia, ni adhafu liman. Fadalla ala annahu la yu'dharu ahadun fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Hadithi hii inafahamisha kwamba hapewi udhuru yoyote katika kuamrisha mema na kukataza munkar, kila mmoja anaweza hivyo, lakin kullun bihasabi ma yastati, kila mmoja kwa kulingana na vile anavyoweza. Falladhi lahu sulta yunkiru biyadihi wa yughayyiru almunkara wa yuziluhu biyadihi, yule mwenye ufalme, yule mwenye uongozi, yeye anaondosha munkar kwa mikono yake, anaondosha munkar na kuondosha kabisa kwa mikono yake, ana uwezo huo. Walladhi laysa lahu sulta yunkiru bilisanihi, ambaye hana huo ufalme, hana huo utawala, anaondosha munkar kwa ulimi wake. Yubayinu wa yansahu wa yaidhu wa yudhakiru, anabainisha munkar na kuweka wazi na kutoa mauidha na kuwakumbusha watu. Wayadullu ala alkhairi bilisanihi, anaelekeza kwenye kheri kwa ulimi wake. Wa hadha la yukallifuhu shay'an, jambo hili halimkalifu jambo lolote. Walladhi la yastati'u bilisanihi yunkiru biqalbihi, yule asiyeweza kuondosha munkar kwa ulimi wake auondoshe kwa moyo wake.
Fala ahada ya'jizu an inkari almunkari bilqalbi abada, hakuna yoyote anayeshindwa kukanusha munkar kwa moyo wake. Kila mmoja anaweza kuchukia munkar. Kad ya'jizu anil lisan wa ya'jizu anil yadi, huenda mtu akashindwa kuondosha munkar kwa ulimi, akashindwa kuondosha kwa mikono yake. Lakin la ahada ya'jizu anil inkari bilqalbi, lakini hakuna yoyote anayeshindwa kukanusha munkar na kuuchukia kwa moyoni, hakuna anayeshindwa hivyo. Wa idha ankarta almunkara biqalbika fa innaka ta'tazilu ahla almunkar wa mawatin almunkar wa tabta'idu anha. Unapokanusha munkar kwa moyo wako, wewe unajitenga na watu hao wa munkar na sehemu zile zinazofanya munkar na kukaa mbali nazo. Hiyo ndio kuchukia munkar kwa moyo, sio wauchukia munkar na huku bado unakwenda katika sehemu hizo, bado wale wanaofanya munkar ni wenzako, ni marafiki zako, bado hujauchukia munkar kwa moyo. Kwa unapochukia munkar ni kwamba unajitenga na watu wa munkar, unajitenga na sehemu zinazofanya munkari huo, unakaa mbali na sehemu hizo na watu hao. Hapo ndio umeuchukia munkar kwa moyo wako. Fala tajlis fiha watusharikum fi munkarihim, usikae katika sehemu hizo, usishirikiane nao watu wa munkar katika munkari wao. Watakulu ana munkirun biqalbihi, hadha la yakfi. Wasema mimi nakukanusha munkar kwa moyo wangu, nachukia bila kuwa unawatenga. Hadha la yakfi, hii haitoshi. Bal la budda an tabtaida anil munkar wa ahlihi, lazima ukae mbali na munkar na watu wa munkar ukae nao mbali. Wala tukhalit ahla almunkar, usichanganyikane na watu wa munkar, illa in kunta tastati'u al-islah, isipokuwa unaweza kusuluhisha ukampa nasaha huyo mwimbaji au mwenye kufanya munkar. Sasa wewe wachukia nyimbo, alafu kumbe huyo mwimbaji ndiyo rafiki yako, unamwalika naye anazungumza katika hadhara zako. Sasa wachukia vipi munkar? Huchukie, unaupenda, kumbe unampenda huyo mwimbaji, eh? Watu namna hiyo wanatakiwa watengwe. Jamii ya Kiislamu iwatenge kabisa hawa. Tusifanye uhizbia kwamba tunashirikiana nao katika hadhara zetu, tunawaita na yeye anakuwa ana kalima pale mwimbaji, huku aimba kwa wanawake na huku ana kalima kwa wanaume. Ni vipi sasa? Ende akatoe kalima huko kwa wanawake. Si mwimbaji yeye imba kwa wanawake, akafundishe wanawake nyimbo huko. Bal la budda an tabtaida anil munkari wa ahlihi, lazima ukae mbali na munkar na watu wa munkar. Wala tukhalit ahla almunkar, usichanganyikane na watu wa munkar, illa idha kunta tastati'u alislah, isipokuwa ukiwa unaweza kufanya islah ukawapa da'wa hao wakawacha munkari huo. Fa idha kunta la tastati'u alislah ibta'id wa anji nafsaka, ukiwa huwezi kufanya islah na watu hao wa munkar, kaa mbali nao na isalimishe nafsi yako na watu hao. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, wa fi budhi ahadikum sadaqa, katika tupu ya mmoja wenu kuna sadaqa, kuna thawabu. Albudhu maanahu alfarj, budhu maana yake ni tupu ya mwanamke. Walmuradu huna qada'u shahwa, muradi wake hapa ni kutekeleza matamanio yako. Pia unapofanya matamanio yako kwa ahli yako nyumbani, pia ni sadaka hiyo. Falinsanu fihi gharizatu shahwa, mtu ana ghariza na matamanio hayo, ana asli hiyo ya matamanio. Jaalaha Allahu fi dhukuri wal inath, Allah amejalia matamanio kwa wanaume na wanawake, min bani adama wa ghairihim, katika wanadamu na wasiokuwa wanadamu, wanyama. Imtihana libani adam, kwa ajili ya kuwapa mtihani wanadamu. Wa aidan limaslaha, na vile vile kwa sababu ya maslaha. Wa hiya baqa'u nasli, Wanawi linsani, kubakia kile kizazi na sampuli ile ya utu. Wa hadhihi shahwa khatiratun ala linsan, lakini shahawa hizi ni hatari kwa mtu. Aina yasrifuha, anazipeleka wapi shahawa zake hizo? Wa aina yatakhallasu minha, na wapi atajinasua na shahawa hizo? Jaala Allahu lahu masrifan sharifan wa muntajan yadhau fihi shahawatahu. Allah amemjalia mwanadamu kwamba ana masrif sharif, mahali pa kutumia shahawa yake matukufu, wa muntajan yadhau fihi shahawatahu, na mahali pa kutoa natija ambapo ndipo anapoweka matamanio yake. Bi an khalaqa zawjat, kwa kuumba wanawake. Qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kuumba kwenu nyinyi kutokana na nafsi zenu kuumba wanawake. Ay zawjati minan nisa yadha'u fiha zawju shahawatahu, wanawake ambapo mume anaweka matamanio yake kwa wanawake hao, wayaslamu min ghailatiha, na kusalimika na majanga ya shahawa hizo. Majanga yake ni kuyapeleka katika mahali ambapo sipa halali. Wa aidan hiya zar'un wa badhrun fi turbatin tayyiba, vile vile shahawa hizo ni mmea na ni mbegu katika mchanga mzuri. Tuntiju dhurriyata saliha, mchanga ambao unatoa watoto wema. Fa idha qasara shahwatahu ala ma ahalla Allahu falahu fi dhalika sadaqa, akifupisha matamanio yake kwa pale mahali ambapo Allah amemhalalishia, huyo ana thawabu katika hilo. Liannahu a'affa nafsahu, kwa sababu ameilinda nafsi yake. Wa a'affa zawjatahu, amemlinda mke wake. Wa aidan sahama fi binai al-umma biijadi dhurriyati saliha, vile vile ametoa ushiriki katika kujenga umma wa Kiislamu kwa kupata watoto wema. Fasara fi hadhihi shahwa khairun kathirun wa naf'un adhimun lahu fiha sadaqa. Amekuwa katika shahwa hizi imekuwa kuna khairi nyingi na manufaa makubwa, ambapo ana thawabu ni sadaka kwa hilo, kwa sharti iwe nia yake ni hiyo. Nia yake ni kukithirisha umma wa Kiislamu, nia ya kuoa tanakahu takthuru, iwe nia ni kukithirisha umma wa Kiislamu kama alivyosema Mtume na kuamrisha oaneni iwe ili muwe wengi, tanakahu takthuru fa inni mubahim bikumul umama yawma alqiyama. Kwa kila mtu iwe nia yake ni kukithirisha umma wa Kiislamu, na kwa ajili pia kuilinda nafsi yake na kumlinda mke wake na mambo haya haramu. Qala taajjaba as-sahaba, masahaba wakashangaa wakastaajabu, waqalu ayati ahaduna shahawatahu wayakunu lahu fiha ajrun, hivi mmoja wetu anatoa matamanio yake na anakuwa na thawabu kwa matamanio hayo? Qala sallallahu alaihi wasallam, araaitum law wadaha fi haram ay fi ghairi zawjatihi, mnaonaje lao matamanio yake angeyaweka katika haramu kwa asiye kuwa mke wake, si angekuwa na madhambi? Kalladhi yazni au yafalu liwata, kama anayezini au anayefanya liwat, akana alayhi fiha wizrun, je angekuwa na madhambi? Qalu na'am. Sa'alahum an shay'in ma'rufin liajli an yuqarrira lahum hadha, Mtume aliwaulizia jambo linalojulikana kwa ajili ya kuwathibitishia thawabu hizi. Walidhalika qalu na'am. Akana alayhi fiha wizrun? Qalu na'am. Qala fakadhalika idha wadaha fil halal kana lahu ajrun, ni vile vile akiyaweka matamanio yake katika halal anakuwa na thawabu. Bayyana lahum sallallahu alayhi wasallam kaifa yu'jaru al-insanu ala ityanihi shahwa fi zawjatihi bilqiyasi ala man wadaha fi haram fakana alayhi wizrun. Mtume sallam akawabainishia jinsi mtu anavyolipwa Kwa kufanya kwake na kuyaweka kwake matamanio yake kwa mke wake, kwa kufanya kiasi kwa mwenye kuyaweka matamanio yake katika haram, fakana alaihi wizrun, akawa na madhambi katika hilo, pia anakuwa na thawabu akiweka shahawa zake kwa mke wake wa halali. Qala Allahu jalla fi ula, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, na wale ambao ni wenye kuhifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao au wale ambao imemiliki mikono yao ya kulia, wale vijakazi, fa innahum ghairu malumin, hao si wenye kulaumiwa kwa hao wake zao na vijakazi wao. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, ama wenye kutaka nyuma ya hayo, hao ndio wenye kupetuka mpaka wakafanya mambo ya haramu. Naweza kumaliza hapa? Tumalize. Qala wada'a uqubatan ajilatan wa ajilatan ala zina fi dunya bil haddi wa fil akhirati bil adhabi shadidi wal iyadhu billah. Allah ameweka adhabu ya hapa duniani na ya akhira ya zina. Fi dunya bil haddi, adhabu ya duniani kwa haddi ya zani, akiwa ni muhsan ni kupigwa mawe mpaka akafariki, akiwa ni si muhsan ni kupigwa viboko 100 na kutolewa katika mji wake. Wa fil akhira, na adhabu ya akhira bil adhabi shadid, adhabu kali, wal iyadhu billah. Az-zunatu waz-zawani yu'adhabuna fi an-nari ta'dhiban khassan zaidan ala ta'dhibil akhirin. Wazinifu, ta'dhibil akharin wala al-akhirin, al-akharin, wazinifu wanaume na wanawake wataadhibiwa motoni adhabu maalumu ya ziada kuliko adhabu ya watu wengine. Ala ta'dhibil akharin kama jaat bidhalika al-ahadith, kama zilivyokuja kwa hilo hadithi nyingi. Qala ba'du ahli al-ilmi wa hadha fihi dalilun ala anna al-qiyas dalilun sahihun haythu inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ista'malahu. Baadhi ya ahli ilmi wasema hadithi hii ni dalili kwamba qiyas ni dalili sahihi, wakati Mtume sallam ametumia qiyasi hapa akakisia jambo la haramu kwa jambo la halali. Fahadha min adillati al-amali bil qiyasi fi sharia, hii ni katika dalili ya kutumia qiyasi katika sheria. Wal qiyasu huwa al-aslu ar-rabi' min usuli al-adilla fi shari'ati allati hiya al-Quran was-sunna wal-ijma' wal-qiyas. Qiyas ni msingi wa nne katika misingi ya dalili za sheria hii ambayo ni Qur'ani na hadithi na itifaki ya maulama na qiyas. Wal qiyas huwa ilhaqu far'in bi aslin bil hukmi bi'illatin jami'a. Qiyas ni kuingiza far'i, kuingiza katika asli, bil hukmi, kwa hukumu moja, kwa illa ambayo inakusanya baina ya far'i na asli, sababu inayokusanya baina ya asli na far'i. Kama hiyo kiasi alifanya Mtume, kama huwa anayepata madhambi kwa kufanya haramu, na huu naye anayefanya halali kwa hali yake naye anapata thawabu. Fahuwa dalilun sahihun istamalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Qiyasi ni dalili sahihi amekitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha alhadithu fihi si'atu fadlillahi wa taysiru Allahi jalla wa ala alkhaira liibadihi. Hadithi hii inakuonesha ukunjufu wa fadhila za Allah na Allah kuwasahilishia waja wake kheri. Wa annaka idha ajazta an infaqi almal fala ta'jaz an hadhihi alkhisal allati la tahtaju ila mal. Wewe unaposhindwa kutoa mali kwa sababu huna uwezo, usishindwe mambo haya ambayo hayahitaji mali. Dhikrullah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, haya hayahitaji mali. Wala tahtaju ila kulfa, wala hayahitaji kulfa, taklifu yoyote. Wafihi fadlu al-aghniya alladhina yatasaddaqun. Pia katika hadithi hii kuna fadhila za matajiri wale wanaotoa sadaka.
Kwa sababu Mtume mwisho kabisa anasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kama wao wanatoa sadaka, ziada ya hizi amali wanazozifanya, ziada ya thawabu za sala na siyam, basi hizo ni fadhila za Allah. Allah anampa anayemtaka, huwezi ukamzuia Allah kuwapa utajiri hawa wakatoa baadhi ya mali zao. Wafihi hirsu sahabati ala alkhair, pia katika hadithi hii kuna kuonesha pupa la masahaba juu ya kutaka khair. Wa anna al-insana yanbaghi lahu an yandama ala ajzihi an fili alkhair, na mtu anatakikana ajute kushindwa kwake kufanya kheri, ajute kwa hilo kwamba anashindwa kufanya kheri, anashindwa kutoa zaka na sadaka. Faidha nadima watamanna yulhaqu biahli alkhairi biniyatihi, anapojuta na kutamani hivyo anaingizwa na watu wa kheri kwa sababu ya nia yake, naye anapata thawabu kama thawabu za hao watu wa kheri wanaotoa sadaka. Wafihi anna aladat ma'a niyati saliha tatahawalu ila ibadat. Pia katika hadithi hii ni kwamba mambo ya kawaida pamoja na nia njema yanabadilika kuwa ni ibada. Mambo haya ya kawaida tunayoyafanya, lakini yakiwa pamoja na nia njema yanabadilika kuwa ni ibada na mtu anapata thawabu. Kama fi wad'i rajuli shahawatahu hadhihi ada, mtu anapoweka shahawa zake kwa mke wake, haya ni mambo ya kawaida. Idha nawa biha ifafa nafsihi wa ifafa zawjatihi, lakini akinuia kwa hilo kuilinda nafsi yake na haramu na kumlinda mke wake na haramu, walkaffa anil haram sarat ibada. Akinuia kwamba anajilinda na haramu yeye na mke wake, hiyo inakuwa ni ibada, wanapata thawabu wote wawili. Fayambaghi lilinsan an yuhsina niyatahu fi jamii umurihi hatta yujara alaiha, natakiwa mtu afanye nzuri nia zake katika mambo yake yote ili alipwe kwa mambo hayo ya adat, kwa sababu yanabadilika kuwa ni ibada kutokana na nia nzuri. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Tutakuja kusoma kesho hii na mambo marefu ya qiyas tutakuja kuyasoma kesho biidhnillah. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam mubarak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.